Funga safari kwenda mpaka Eldoret, hiyo maneno inafaa kuisha. Na cabinet imepitisha, nafikiri mliona hapa Bungoma, serikali ya Kenya Kwanza, huyu Moses Wetangula anajua inajenga hospitali ya level 6. Mambo ya kwenda Eldoret inakuisha. Maendeleo ikuje isikuje, mnakaribisha maendeleo. Mimi sitaki kusema maneno mengi. Unajua nyinyi ni watu ya Kanduyi, nyinyi ni watu sharp sana. Makali, watu yako wewe ujichunge. Hii watu ni werevu sana. Unajua kuna kengine kalikuja hapa na mdomo refu 2017. Mkakapima kakapata kura 50. Kakakimbia kule Nairobi. Saa hii kanaongea maneno mingi, unafikiri kuna kitu yote anajua. Kumbe nyinyi mlishapima yeye mkajua hii mtu roho yake ni mbaya, mdomo yake ni chafu, akili yake ni maji maji. Tena tuambia wananchi hawataki barabara, ati hawataki hospitali, ati kazi ni kutoa Ruto peke yake. Huyo ni kiongozi kumbavu, si kumbavu? Na nyinyi mlimuonea mbali sana. No wonder siku ile alisimama hapa Kanduyi alipata kura 50 peke yake. Si mnamumanya? Si mnamumanya? Mnajua hiyo mkora? Hata siwezi kutaja jina yake, mtoto mdogo. Amekuja bunge juzi, anajaribu kutufundisha fundisha. Anamkosoa ati Spika Wetangula. Yeye anawezana na Spika Wetangula? Akili yake inaweza fikia ya spika? Kizungu yake inawezana na ya spika? Wazungu wanatuambia what a wise man can see while seated, even a fool standing on KICC will never be able to see it. Kwa hivyo wachane na sisi na mipango ile tunasema. Mimi ningependa tu kumalizia hapo niwaambie watu ya Bungoma, hebu tangazeni vizuri mpaka wanahabari waweze kuona. Rais William Ruto anakaribishwa hapa. Unajua mnasema William Ruto, William Ruto, William Ruto. Hebu vijana weka pale nyuma nione mambo yenu. Hivyo ndio inafaa. Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa. Kuna watu wanatufanyia fitina kule Nairobi. Ati wanatuambia tuwachane na empowerment. Ati tusilete pesa mashinani. Ati sisi tukipata pesa tukule nayo pombe na rasa na raha kule Nairobi, badala ya kuletea nyinyi hapa. Empowerment isimame ama iendelee? Empowerment iendelee. Tukuje kila siku. Hatujasema ati kazi ya serikali isimame. Mipango hiyo ingine ya serikali inaendelea. Lakini wakati mipango ya serikali inaendelea, kuna makosa tukishika mkono watu wa bodaboda. Kuna makosa tukishika mkono kina mama. Si nyinyi ndio mlitupigia kura? Bila nyinyi tungekuwa na pesa? Tungekuwa watu bila nyinyi? Kwa hivyo sisi tutasimama na nyinyi, wale wapende wasi, wapende wasi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi pia